بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى في نظمه: ثم على سودة أمضى عقده في رمضان، ثم كان بعده عقد ابنة الصديق في شوال، وبعد 50 وعام تالي أسري به والصلوات فرضت 5 ب50 كما قد حفظت، والبيعة الأولى مع 12 من أهل طيبة كما قد ذكر، وبعد 52 أتى 70 في الموسم هذا ثبتا من طيبة فبايعوا ثم هجر مكة يوم 2 من شهر صفر. الناظم رحمة الله عليه alianza kutaja matukio ya, akiendelea kutaja matukio ya baada al-bi'tha, na matukio yote kwa ujumla aliyoyataja baada al-bi'tha ni matukio 14. Matukio 14 alitaja kabla al-bi'tha matukio 11, na baada al-bi'tha atataja paka tukimaliza mtume kugura matukio 14, yote kwa ujumla ni matukio 25. Kwa hiyo ametaja matukio 25. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka baada ya kufa Khadija radhiyallahu anha akamuoa Sauda. Baada ya kufa Khadija radhiyallahu anha akamuoa Sauda. Thumma ala Saudata amda aqdahu, kisha mwaka huo akamuoa Sauda baada ya kufa Khadija radhiyallahu anha, akamuoa Sauda bintu Zam'a, Sauda bintu Zam'a ibn Qais al-Qurashiyya. Na asema fi Ramadhana, alimoa kwenye mwezi wa Ramadhan, alimoa Sauda kwenye mwezi wa Ramadhan baada ya kufariki Khadija radhiyallahu anha. Kisha akasema thumma kana ba'dahu aqdatu ibnati as-Siddiqi, baada ya kumoa Sauda akamoa Aisha radhiyallahu anha fi Shawwali, katika mwezi wa Shawwal. Na aljumhur na alqawl aljumhur wa hadha alladhi sahahahu Abu Nu'aym al-Asbahani wa Ibn Kathir wa ghayruhum, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimoa Aisha kabla ya Sauda. Alianza kumoa Aisha akiwa mdogo, kisha akamoa Sauda. Kwa hiyo Aisha alitangulia kuolewa, lakini musannif ameenda na kauli kwamba Sauda kisha Aisha, kinusaini Aisha kisha Sauda. Na wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wafahamikao kuwa dhibiti, ذكر لنا الشيخ عبد المحسن العبادي حفظه الله تعالى. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi alipokuwa akisherehesha Sahih al-Bukhari, akumbuka alipokuwa amefika kitabu al-Iman, akataja kwamba kudhibiti majina ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya tulabu wamekusanya herufi hajaza sakhrun sam'ahu. Hifadhi hiyo jumla, utakuwa umehifadhi majina wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote. Hajaza sakhrun sam'ahu, hajaza sakhrun sam'ahu. Yani ukihifadhi hiyo jumla hajaza sakhrun sam'ahu, kila herufi imesimamia Jina la Mtume sallallahu, jina la mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajaza, ha Hafsa bint Umar, Jim Juwairiya, Za Zainab bint Khuzaima na Zainab bint Jahsh, Sad Safiya bint Huyay, Kha Khadija bint Khuwailid, Ra Ramla bint Abi Sufyan, Sin Sauda bint Zam'a ibn Qais, Mim Maimuna, Ain Aisha radhiyallahu anha, wa ha Hindu bint Abi Umayya wa hiya Ummu Salama. Kwa hiyo ukihifadhi hii jumla umehifadhi majina ya wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wote. Hajaza sakhrun sam'ahu. Thumma ala Saudata amda aqdahu fi Ramadana thumma kana ba'dahu aqdu ibnati as-Siddiq fi Shawwali. Kwa hiyo akamoa Sauda, na Sauda radhiyallahu anha ni katika wale waliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa umri wa juu zaidi. Baadhi ya riwayat kwamba Sauda aliolewa akiwa na miaka 55 na Mtume akiwa na miaka 50. Na riwayat nyingine kwamba Sauda alikuwa na miaka 66 akiolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ni Qurashi ama Qurashia. Sauda ni Mqurashi na pia Aisha ni Mqurashi. Akimoa alikuwa mzee sana. Na katika fadhail za Sauda ni kwamba mwisho wa hai wake, kwa kuwa alikuwa amekuwa mtu mzima sana, akamgawia siku yake Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yampenda sana Aisha, naye ashakuwa mtu mzima, ile siku yake moja akampatia Aisha radhiallahu anha, akataka tu abaki tu aitwe ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili apate hadhi na fadhila ya kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye pepo. Sauda bintu Zam'a ibn Qais al-Qurashiyya. Na kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mume akiitwa As-Sakran ibn Amr. As-Sakran ibn Amr. Na Sakran ibn Amr na Sauda wapo katika wale waliogura kwenda Habasha. Sauda na Sakran ibn Amr wapo katika wale waliogura kwenda Habasha. Baadaye waliporudi akaketi na mume wake, wote ni Waislamu, wakaketi mpaka mume wake alipofariki, ndio akaja akaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma kana ba'dahu, kisha akasema baada ya kumwoa Sauda, aqdu ibnati Siddiqi fi Shawwali, akamoa Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anha wa an abiha wa an as-sahabati ajma'in. Alimoa katika mwezi wa Shawwal qabla al-hijra, qila bisanatain wa qila bithalath sanawat. Wengine wasema alimoa kabla al-hijra kwa miaka miwili, na wengine wanachuoni wa tarikh na siyar wasema alimoa kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Kisha alipogura na ukaribu ni kwamba alikuwa na miaka kabla ya miaka mitatu. Na Aisha radhiallahu anha ana khasais. Miongoni mwa khasais za Aisha ni kwamba annaha ahabbu azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika wake wanaowapenda zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia Aisha ni katika wake ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuoa bikra yoyote isipokuwa Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuoa bikra isipokuwa ni Aisha radhiallahu anha. Ya nne, fadla ya nne ni kwamba katika fadla zake ni kwamba kana alwahyu yanzilu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa ma'aha fi lihafiha, ilikuwa sengine wahyi wateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakiwa pamoja Kwenye tandiko moja. Na pia fadla ya tano, fadla ya Aisha radhiallahu anha, na ana fadhail nyingi, ni kutakaswa kutoka mbinguni na hadithul ifk. Hadithul ifk, aliposingiziwa uzinifu na munafiqun, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya zinazosomwa mpaka leo kumtakasa Aisha radhiallahu ta'ala anha. Na pia fadla ya sita, Aisha ni afqahu nisa'il alamin, bal afqahu nisa'il umma. Aisha alikuwa ni alima, ni faqiha kuliko wanawake wote, alikuwa na ilmu kuliko wanawake wote. Na pia fadla ya mwisho ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa nyumbani kwake akiwa amemwegemea yeye radhiyallahu anha wa ardaha. Kwa hii ni kuonesha fadhail za Aisha na zipo nyingi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamoa Aisha kabla ya miaka 3 ya hijra. Kisha akasema Nadhim, wa ba'da 50 wa amin tali, yani mwaka wa 51, mwaka wa 51 usriya bihi was-salawatu furidat. Mwaka wa 51 ama akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana miaka 51, usriya, alipazwa kupelekwa mbinguni, na huu ndio mwaka uliofaradhisha swala zile tano. Tulizungumzia nyuma, swala za kwanza kufaradhisha ilikuwa ni rakaa mbili. Mwanzo Islam ilikuwa watu waswali rakaa mbili peke yake. Kisha mwaka huu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amefikisha miaka 51 kwenye umri wake, ndio akapelekwa mbinguni. Na ahlu siyar wameafikiana kwamba hii kupelekwa mbinguni ilikuwa ni baada al-ashira min al-bi'tha. Wameafikiana ilikuwa ni baada ya mwaka wa 10 toka kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini wakakhtalifiana, je, kupaizwa ilikuwa ni mwaka wa 11 baada al-bi'tha ama 12? Na baadhi yao wamenukuu ijma' kwamba ni mwaka wa 12, wengine wamenukuu ijma' kwamba ni mwaka wa 12. Kwa hiyo mwaka wa 12 Mtume sallallahu alayhi wasallam alipazwa kupelekwa mbinguni biruhihi wa jasadihi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kwa roho yake na kiwiliwili chake. Sio kwamba ilienda ni roho, alienda kiwiliwili na roho yake, kama Ibn Abil Izz al-Hanafi anavyosema kwenye Sharh at-Tahawiyya, akataja aya subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Abd, sema abd ni jina, subhana alladhi asra bi'abdihi, na abd ni jina linalokusanya kiwiliwili na roho. Kwa hii ni dalili kwamba Mtume alipelekwa kwa kiwiliwili chake na roho yake, alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Na alipelekwa qila mwaka wa 11 wa qila mwaka wa 12, ama mwezi haujulikani. Ama mwezi aliopelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haujulikani. Wama qila min al-akhbar, kwamba ni mwezi wa Rajab, ni akhbar kadhiba, ni akhbar kadhiba la tathbut, ni habari za uongo ambazo hazithubutu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipazwa katika mwezi wa Rajab. Mwaka wanachuoni wa siyar mwaka pia wamekhtalifiana, wameafikiana ni baada ya mwaka wa 10, lakini je, ni mwaka wa 11 ama 12? Wengine wakasema 11, wengine wakasema 12. Ama mwezi qat'an haijulikani, na Allah subhanahu wa ta'ala aliwasaulisha watu kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huu ndio mwaka wa 12 ala qawli aktharihim alipaishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wassalawatu furidat. Huu ndio mwaka sala zikafaradhishwa, akafaradhishiwa khamsan, asema Nadhim, khamsan bi khamsina kama qad hufidhat, akafaradhishiwa swala tano bi khamsina zenye ujra ama ajri ya swala 50. Kama mnavyofahamu kisa cha Isra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa swala 50, kila akirudi akutana na Musa alayhi salam, amwambia rudi, hizo ni nyingi, akapunguziwa tano. Arudi amwambia bado, mwambie ni nyingi, umma wako hautaweza, akapunguziwa tano, zikapunguzwa kutoka swala 50 kwa fadla na rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala mpaka zikabaki sala tano. Na bado Musa alayhi salam akamwambia Mtume pia bado ni nyingi, nenda kaombe upunguziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naona haya, sitarudi tena. Tano. Allah subhanahu wa ta'ala akaufaradhishia umma huu swala tano kwa ujra wa zile zile sala 50. Kwa hiyo zile swala 50 zilizofaradhisha zilipunguzwa kwenye kuswaliwa, lakini ajiri yake iko pale pale. Mtu akiswali swala tano ni sawia na alioswali swala 50. Kwa hiyo khamsan bi khamsina kama qad hufidhat, yani kama qad hufidhat bidhalika fi sunnati sahiha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyohifadhiwa kwenye sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الحافظ ابن كثير شارح متاج قول الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى سيما: وأسري برسول الله صلى الله عليه وسلم بجسده على الصحيح من قولي الصحابة والعلماء. Alipazwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiwiliwili chake, kwa kauli hii ambayo ndio sahihi kwamba alipazwa kwa kiwiliwili chake, kauli ambayo ni sahihi katika kauli mbili zilizoko baina maulama hata na masahaba. Min almasjid alharami ila bait almaqdis, akatolewa kutoka Masjid alharam Makka mpaka Baitul Maqdis. Rakiban alburaq, alikuwa amepanda mnyama akiitwa Buraq ama farasi akiitwa Buraq. Fi suhbati Jibrila alayhi assalam, akiwa amesuhubiana na Jibril. Fanazala thamma, akateremka pale Masjid al-Aqsa ama Baitul Maqdis. Wa amma bil anbiya'i bi Baitil Maqdis fasalla bihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Baitul Maqdis akawasalisha manabii wote, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, aliwaongoza kwenye sala manabii wote wakawa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha usiku huo huo akapelekwa urija bihi tilka al-laila min hunak, yani kuanzia Baitul Maqdis ila as-samai dunya, mpaka kwenye mbingu ya ardhi, mbingu ya dunia, mbingu ya kwanza. Thumma lillati taliha, kisha akapelekwa mbingu inayofuatia. Thumma thalitha, thumma allati taliha, thumma alkhamisa, thumma allati taliha, thumma sabi'a. Na kila mbingu akawa yuona maambia kama zilivyokuja kwenye hadith mpaka akafika kwenye sidrati almuntaha. Waraa indaha Jibrila ala surati allati khalaqaha Allah au khalaqahu Allah alaiha, akamuona Jibril kwa umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia. Na hiyo qila ni mara pili kumuona Jibril kwa umbile lake lenyewe. Manake Jibril alikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akija kwa sura ya mwanadamu na akijifananisha sana na Dihyatul Kalbi. Alikuwa akija kwa sura ya Dihya. Dihya ni sahabi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwaka huu alipopaishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aliyoona pia alimuona Jibril kwa umbile lake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumbia. Kisha Nadhim akaendelea kusema baada ya kutaja tukio hili, wal bai'atul ula ma'a 12. Kisha mwaka huu wa 12, mwaka wa 12 Ndio ikafanyika bai'a ya kwanza ma'a 12, ilifanyika bai'a hii kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam na watu ama wanaume 12 min ahli Taibatin, asema katika watu wa Taiba, yani min ahli almadina. Taiba ni Madina, yani hawa watu 12 ilikuwa wametoka Madina, walikuwa wakija kwenye mawasim, katika mawasim zile za haji na mawasim za tijara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka ile watu wakikusanyika kuwafanyia da'wa, baada ya kuambiwa adhihirishe da'wa, akitoka akilingania makabila. Hapa wakaja hawa watu 12 wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote ni kutoka Madina. Hawa watu 12 walikuwa toka kwenye mji wa Madina, wakaja wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufanyiwa bai'a akawatuma, na hapa aliwatuma pamoja na Mus'ab ibn Umair, na kwenye riwaya nyingine kwamba walimuomba Mus'ab ibn Umair iwe ataenda kuwafundisha. Na Mus'ab ibn Umair alikuwa bado ni kijana mdogo, lakini kwa fadhila ya ilmu akatoka kwenda kuwafunza wale, na haikubaki nyumba ya Madina kwa karam yao na nyoyo zao zilivyolaini, haikubaki nyumba katika nyumba za Madina isipokuwa kumepenya Uislamu ndani yake, baada ya wale watu 12 kurudi baada ya kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka ulipokuja mwaka mwingine, na hii bai'a ikaitwa bai'atu an-nisa, ikaitwa bai'atu an-nisa. Na kwa nini iliitwa bai'atu an-nisa? Sio kwamba ni bai'a wanawake, la, ni bai'a yani ambayo alikuwa ni kama ile bai'a ya wanawake kwenye mwisho wa surati Al-Mumtahina. Wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna, wasifanye ushirikina, wala yasriqna, wala wasiibe, wala yaznina, wala wasizini, wala yaqtulna auladahunna, wala wasiuwe watoto wao, wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka ay ar-rasul fi ma'ruf. Haya ndiyo mambo ambayo hawa pia walimfanyia bai'a nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikaitwa bai'atu an-nisa, kwamba walimfanyia bai'a kwenye yale yale mambo waliofanya wanawake. Kwa hiyo An-Nadhim rahmatullahi alayhi asema wal bai'atu al-ula ma'a 12 min ahli taibatin kama qad dhukira, yani kama ilivyotajwa kwenye vitabu vya sira, hii bai'a ya hawa watu 12. Kisha akataja bai'a ya pili, wa ba'da 52 ata 70 fil mawsimi hadha thabata. Bai'a ya pili baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufikisha miaka 52, na huu ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 13 baada al-bi'tha, mwaka wa 13 baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja tena watu 70 kwenye musimu wa haji, wakaja watu 70 kama ilivyothibiti kwenye hadith sahiha. Na hawa pia walikuwa watoka Madina, wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo bai'atul aqaba zilikuwa mbili. Ya kwanza ilikuwa ni hawa watu 12, na watatu ya pili ni watu 70. Na tofauti ya baina ya bai'a ya kwanza na bai'a ya pili ni kwa tofauti nne. Tofauti ya kwanza, bai'a ya kwanza ilikuwa hakuna mwanamke. Bai'a ya kwanza ilikuwa hakuna mwanamke. Wal bai'atu thaniya, bai'a ya pili ilikuwa kuna wanawake wawili.
Bai'a ya pili katika wale waliokuja kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina kulikuwa na wanawake wawili. Tofauti ya pili, bai'a ya pili walikuwa ni watu wengi, watu 72, 70 wanaume na wawili wanawake. Ama bai'a ya kwanza walikuwa wanaume 12 peke yake. Na bai'a pia tofauti ya tatu ni kwamba bai'a ya kwanza lam yashhadha ahadun min almushrikin, bai'a ya kwanza haikushuhudiwa na yoyote katika washirikina. Na bai'a ya pili alishuhudia Al-Abbas, na alikuwa ni mshirikina wakati huo hajaslimu, akashuhudia bai'a wale wakimfanyia bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akaishuhudia bai'a ile, japokuwa yeye hakumpa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakuslimu wakati ule. Kwa hiyo alikuwa ni mshirikina aliposhuhudia bai'a ile. Tofauti ya nne, bai'a ya kwanza ilikuwa ala al-imani bin nabii sallallahu alayhi wasallam wattiba'i dini. Mambo aliyomfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaika bai'a kwamba sisi tutakuamini na tutakufuata. Kwa hiyo haya ndio mkataba waliowekeana kwenye bai'a ya kwanza. Ama bai'a ya pili ilikuwa ni kuwekeana bai'a, kumfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba watamnusuru kwa lolote, kwa chochote, watamnusuru na watamuhifadhi. Wale watu 70 walipokuja kwamba sisi tuko tayari kumwaga damu zetu kwa ajili ya kunusuru dini hii na kukunusuru wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuweka bai'a hii ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda wapi? Madina, akijua wale wataninusuru na watakuwa na mimi kwenye umwagikaji wa damu aina yote, wao watamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baada baada 52 ambao ni mwaka wa 13 baada al-bi'tha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 52, huu ndio mwaka aliofanyiwa bai'a ya pili, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Na baadhi ya ulama kama As-Salihi na Ibn Sayyid an-Nas wataja kwenye kutub zao za siyar kwamba Mtume ama kulikuwa na bai'a ya tatu baina al-bai'atain, kulikuwa na bai'a ya tatu hapa katikati ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa bai'a na watu sita kutoka Madina, pia katika kabila la Khazraj. Lakini aljumhur na as-sahih na al-mashhur kwamba ni bai'atain, ni bai'a hizi mbili tulizozitaja. Wengine wathibitisha bai'a ya tatu, lakini sio mashhur kwenye kutub at-tarikh. Kwa hiyo mwaka huu akafanyiwa bai'a hawa watu min tibatin au taibatin, walipotoka waliokuwa wametoka kwenye mji wa Madina, fabaya'u, wakamfanyia bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tutasimamia, kisha tutakuwa tumekamilisha matukio 25 ya kwenye mji wa Makka. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam sasa kuenda zake Madina Taiba, kuenda kugura Madina.